Ameweza kufanya tukio hilo majira ya saa 9 za usiku, na tukio hili tumeweza kuwatafuta baadhi ya ndugu, lakini imekuwa ni vigumu kupatikana, lakini tumeweza kumpata mwenyekiti wa mtaa huu ambaye ameweza kutupa kinagaubaga juu ya kile ambacho kimetokea na mpaka kupelekea umauti wa kijana huyu. Lakini pia tumezungumza na baadhi ya majirani ambao wapo katika eneo hili wanaolifahamu tukio hili kwa namna ambavyo limejiri, lakini pia pengine wanajua historia ya nyuma juu ya kijana huyu.
Naitwa Anet Kamde, nafanya biashara kwenye eneo hili na tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha huyu kijana, kwa sababu tulikuwa tunamuona ni mpole sana, na tulivyopata taarifa kwamba amejiua tulisikitika sana, kwa sababu pia jana yake mimi mwenyewe nilimuona akipita, na hata kama siku mbili tatu zilizopita nilikuwa nimemuona pale kwenye culvert pale barabarani. Alikuwa amevaa barakoa na cape. Alikuwa ameshika chupa ya Kevant. Akawa anaimba nyimbo za goodbye goodbye goodbye. Alafu anapiga kelele. Nikajiuliza mbona huyu mtoto watu anapiga kelele, kuna shida gani? Nikaja nikamfuata huyu dada hapa kibandani. Nikamwambia mbona yule mtoto mpole hivyo? Namuona ana shida. Akaniambia sijui, nikamuuliza anakaa wapi, akaniambia pale. Kwa mimi nikafikiri anakaa hostel hiyo hapo. Hatukulifuatilia tena. Ndio ile juzi sana huyu pata taarifa amejiua. Kuna watu wanasema alikuwa na mapepo, lakini sasa huwezi kujua sababu ukae naye. Alafu kwa mfano mimi nilivyomwangalia na zile nyimbo alikuwa anaimba, mimi nilihisi kama ana stress, kuna mtu amemkwaza. Kwa sababu sikio nikamwambia huyu dada hapa kibandani, huyo mtu alomkwaza huyo mtoto huyo, asipojua anaweza akaua mtu. Kwa jinsi nilivyosikia zile nyimbo. Tukaongelea tu utani. Kwa hiyo hata nilipokuwa namuuliza kwake ni wapi, laiti ningejua, ningeenda hata niwaambie hebu kuweni makini na huyu mtoto. Hii sasa mtu huwezi kujua. Alafu anafanya ile kama yani magari yanapita, ilikuwa kwenye saa 2 usiku. Kwa hiyo gari zile zikipita anafanya kama anashangilia, lakini amekaa amevaa ile barakoa na ile cap. Nafikiri ili wenzake wasimjue pia. So wenzake si wanaendaga prepo.